Ngenga za siasa bwana, nini shida?
Ngenga. Yaani nimeiunganisha na hiki nilichokiona huko.
Umeona nini?
Kwenye ukurasa wa Chama cha Mapinduzi. Imejiposta au
Hiyo ya
ya Tundu Lissu.
nimeiona.
Admini imejiposti, umedhamiria, lakini haiwezi kuwa imejiposti.
Admini wa ukurasa wa CCM wa Instagram
Yameandikwa maneno kwenye funga semi na fungua semi, naondoka Chadema.
wameposti CCM kwenye ukurasa wao rasmi.
Wameposti sehemu kauli ya Tundu Lissu. Alafu yamaliziwa na kijana na kijani. Sam.
Saa ngapi wameposti leo?
Saizi dakika 15 hivi. Nilikuwa nataka muite Sam nimuulize kama
Niulize za mimi. Au unataka kuniuliza?
una uzoefu kwenye mambo.
Sio mchambuzi wa masuala ya kuondoka. Masuala ya kuondoka CCM, kuondoka Chadema sio
Unaona wewe mtu tangu lini sosi akasema niulize swali.
kadhamiria.
Unaonekana una dhamira.
Huyo kadhamira.
Sasa hutapata nafasi. Lakini ndio hivyo, nimejiuliza pia au ndo si yani jamani.
Ni siasa, lakini nilizungumza asubuhi hapa kisa wakati tunafanya Morning Express, wakati tunazungumza kuhusiana na ile tulio kuzungumza ya mchangia changia, nikawa naambia watu kwamba kuna mambo hatuwezi kuyakwepa sasa, yani hatuwezi kukwepa siasa sasa hivi, yani hizi purukushani za kuona matukio ambayo hujawahi kuyazoea, sarakasi, huwezi kuyakwepa tena.
Morning Express. Changia changia. Na sio siasa, sarakasi. Hapa mimi sasa hivi natamani kumsikia Lissu atasema nini.
Tayari kipenga kimeshapulizwa kwamba jamani, hela ameikubali, ataenda kuichukua,
Hela amekubali. Nimeona kwenye sehemu moja andiko.
kwamba ataenda, yeye ndo kaandika,
Eti zile hela alizochangia na sehemu amezikubali.
Amezikubali.
ataenda kufuata.
Amezikubali kwa sababu na amesema kwamba mchango ambao ulikuwa unafanywa, namtafuta hapa Tundu Lissu kwanza, hapa alipo namtafuta. Amesema kwamba ule mchango wa kukusanya gari ulikuwa ni wa Tanzania wote.
Na CCM ni miongoni mwa Tanzania.
Hata sehemu ni Tanzania.
CCM nao ni ndugu wananchi, kwa hiyo asingekataa. Na pia mimi ningeshangaa kama Lissu angekataa zile fedha
Sema ule mchango wa jana kama ulikuwa umekaa ki unajua unapewa huku unasimangwa
kimkakati.
Kwa sababu ndo yani afu au ndo umeambatana na
Kwamba tunakuchangia kwa sababu mwenzako anapanda helikopta, wewe hauna gari.
Afu unapanda nani?
Yaani kama unapewa huku unasimangwa hivi.
Yani ile ni chura, of course ni chura teke.
lakini kapewa.
Watanzania wengine walikuwa wanachanga tu, natuma buku yako na Watanzania hawa walichanga huku wanasema yani.
Yani of course ule mchango upo kama kuna watu fulani wakikukamata, hao watu wakikukamata, wana mamlaka wakikukamata, labda umefanya jambo fulani, labda umetupa takataka kwenye kambi nini, cha kwanza watakufanyisha kazi ngumu. Ukiwaambia una njaa, wanakuletea ugali umejaa kwenye ndoo ya lita 10 na maharage, alafu wanakuambia si una njaa?
Au watu hao. Au watu lakini wanakaa kwenye makambi.
Wanakuambia tunataka umalize.
Unawajua exact.
Sasa hawa watu watakukomoa, ila unashiba lakini watakukomoa. Yaani kushiba utashiba.
Na wanapatikana njia ya Mwenge ukiwa unaenda Tegeta.
Wale ambao vikosi vyao vinakuwa na majina ya numbers. Sawa, shakuelewa.
Sio hivi, kwani wale ni watu? Mimi nazungumzia watu wanakaa kwenye makambi
Sawa, shakuelewa. Mfano wako nimeelewa, lakini
Tunarudi tutazungumza zaidi kuhusu hili.
mbalimbali. Yaani unapewa nani chakula.
Tunarudi. We, njia ya nyumbani ndio hiyo.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo.